Maombi ya leo yatahusu maombi ya kuomba kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo mahali hapa kila tutakapoenda kuomba tutasimamia neno. Kwa maana hiyo, kwa sababu tunaenda kuomba kwa kupitia neno ili kila mtu aweze kupokea kwa hilo neno. Leo sitasoma mwenyewe. Amen. Kwa hiyo tutaomba maombi ya kwamba wakati ninasoma basi tutasoma wote na kuomba wote kwa wakati huo. Ndio maana nikasema leo tutaomba kwa staili ya tofauti kidogo. Amina. Amen. Kwa hiyo usiache kusema, usinyamaze, maana hapa kila mtu anajipambania, si ndio? Tunajipambania, kila mtu anapambana ili aweze kufikia, ili aweze kupata. Amen. Amen. Haleluya. Basi katika maombi ya neno, kwa kutumia neno, kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kwa hivyo. Kwa hiyo katika kuomba kuna njia mbalimbali za kumfikia Mungu ili uweze kujibiwa maombi yako. Ziko njia nyingi. Kwa mfano, kuna kumfikia Mungu kwa sala na maombi kama tunavyofanya siku zote kwa sala na maombi, lakini pia kuna kumfikia Mungu kwa sifa na kucheza. Kama Daudi alimsifu Mungu akacheza mpaka hata nguo ikadondoka, hakuweza kujua kwamba tayari nguo imedondoka, lakini yeye alikuwa amezama kwa Bwana akisifu na kuomba. Kwa hivyo hata wale wanaosifu mahali hapa, Mungu huwaga anaonekana katikati ya sifa. Kwa hiyo naomba tu muendelee kujitia moyo, msichoke, mumpe Mungu nafasi pia katika kumsifu. Kuna baraka za kipekee ambazo zinatokea katika kumsifu Mungu na kucheza. Amina. Lakini kuna pia kumfikia Mungu kwa kufunga na kuomba. Kuna maombi pia ya kufunga na kuomba. Unafunga halafu ufungi tu kwa hivi hivi unafunga, lakini na katikati ya kufunga unaendelea na maombi kama Yesu Kristo alivyofanya. Tulipata mfano kutoka kwake. Kuna kufunga na kuomba, lakini pia kuna kumfikia Mungu kwa njia ya sadaka. Amina. Kwa njia ya sadaka, kwa mfano kuna sadaka ya nadhiri. Hii sadaka ya nadhiri ina maana kwamba hapo unadili na Mungu moja kwa moja. Umeomba labda maombi yako siku nyingi hajajibiwa, yamekuwa ni magumu. Hapo unapoweka nadhiri, na maana ni kwamba unaweka mkataba na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaenda kushughulika mwenyewe. Haachilii malaika kwamba kumtuma malaika nenda au malaika huyu nenda ufanye, anashughulika mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa kwamba umefanya naye nadhiri, umeweka naye mkataba, mmewekeana miadi kwamba Mungu ukinitendea na mimi nitafanya hivi. Hiyo njia mojawapo pia ya kumfikia Mungu ili uweze kujibiwa maombi yako kwa haraka. Lakini pia sadaka ya fungu la kumi nayo pia ina nafasi kubwa katika maombi, inalinda uchumi wako na mambo mengi. Unaweza ukamfikia Mungu kwa hivyo akawa anakukumbuka sikutupe. Amina. Lakini pia sadaka za shukrani, hizo ni aina tu za sadaka ambazo ni njia mojawapo katika kumfikia Mungu. Lakini kuna kumfikia Mungu kwa kutumia neno la Mungu, ambako siku ya leo ndio tutaenda kumfikia Mungu kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo katika maombi yetu tutakayoomba mahali hapa, tunaenda kumkumbusha Mungu kupitia neno ambalo yeye Mungu ndiye alisema, ni neno ambalo limetoka kinywani kwake moja kwa moja. Lakini katika kuomba kumfikia Mungu kwa njia ya neno lake, basi ili kupata majibu, yani katika sehemu zote tu mtu unatakiwa uwe safi mbele zake, uwe mtakatifu mbele zake, maana Mungu hazungumzi na mtu ambaye hana utakatifu ndani yake. Mtu ambaye si safi mbele zake, Mungu hazungumzi naye. Amina.
Mungu hupendezwa na watakatifu, na ndio maana katika Zaburi ya 16 mstari wa 3 akasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, nao ndio niliopendezwa nao. Maana kuna watu wanasemaga kwamba huwezi kuwa mtakatifu ukiwa duniani, lakini Mungu anasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio bora, tena anapendezwa nao. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya utakatifu, Mungu hujibu maombi yako. Na ndio maana kila wakati kabla tujaanza maombi tunaomba kujitakasa kwanza, tunatubu mbele za Mungu endapo kama tumekosea kwa namna yoyote, tuweze kusamehewa, tuweze kuwa safi, ili Mungu aweze kusikia maombi yetu. Amina. Kwa hiyo basi leo tutafanya maombi ya kumfikia Mungu kwa kutumia neno. Kwa sababu gani? Katika Waibrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu unapoomba kwa kumkumbusha Mungu kupitia maneno yake aliyosema, basi lile neno linakuwa na nguvu kiasi kwamba linapita na kusagasaga na kuharibu kila kizuizi ambacho kipo katika kukuzuia uweze usifike. Amina. Haleluya. Kwa maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Yaani neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo pale unapotumia lile neno, ni Mungu mwenyewe ndiye anayepita kuweza kurekebisha au kuweza kusikia, kuweza kukujibu, kuweza kuondoa vizuizi. Mungu ni neno. Amen. Basi tutaenda kuomba kwa hizo dakika tutakazoomba. Usichoke, usiache kusema, na kama inawezekana tusimame. Leo tunaenda kuomba kwa namna tofauti kidogo. Amen. Na kila mtu aseme, yani hapa tuchangamke, mawazo yako concentrate kwenye maombi, kusikiliza na kusema. Usiache kusema, tunajipambania. Amina, eh? Haya, omba utakaso kwanza. Tuombe utakaso, tujitakase, tumwambie Mungu haja zetu. Amina. Sema: Baba, kwa mujibu wa Mathayo 16 Sema Baba, kwa mujibu wa Mathayo 16:19, umenipa ufunguo muhimu za kufungua na kufunga kutoka katika ufalme wa mbinguni, na ya kwamba chochote nitakachokifungua duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Natumia funguo hizo sasa mahali hapa kufungua na kuharibu kila kitu kilichozuia au kinachozuia ahadi zako ambazo uliniahidi kuzipokea. Kila mipango ya yule mwovu iende ikashindwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru na kutangaza kuwa kila mnyororo ambao ni gereza, pingu toka kwa baba zetu na babu zetu, leo zikatike na kufunguka kwa jina la Yesu. Baba, pia ninaomba kutakasika nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, mawazo yangu. Yamkini nimekukosea kwa namna yoyote, Baba unisamehe, ili leo nikaweze kupokea, uweze kunifikia kwa jina la Yesu. Basi ninakata kila namna ya minyororo kwa jina la Yesu, kila namna ya makusudio ya ibilisi juu yangu yakakatike katika jina la Yesu. Sema Yeremia 17 mstari wa 9 hadi wa 10 umesema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nami nani awezaye kuujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake na matunda yake. Leo Baba, nimekuja mbele zako, ninaomba unipe kiasi, unipe njia zangu na matunda yangu ambayo nimedumu kukuomba kila siku, kila siku, kukuomba mahali hapa. Njia zako si zetu. Bwana, leo ninaomba unipe njia niweze kufanikiwa katika mambo yangu, niweze kupenya kila mahali ambapo Baba ulinikusudia kupenya. Leo nikapenye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, ninakushukuru kwa maana umeniahidi katika Isaya 41 mstari wa 10 hadi wa 12 kuwa usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako. Sema, Baba, asante kwa kuwa umeniondolea uoga ukanifanya jasiri. Baba, asante kwa sababu umeniondolea fadhaa. Baba, asante kwa kuwa umenishika kwa mkono wako wa kuume wa haki zako. Asante kwa sababu wale wenye hasira nami watatahayarika na kufadhaika na kuangamia mbele yangu. Baba, asante kwa sababu wale wapiganao nami sitawaona tena. Wale wanaopigana nami katika afya yangu sitawaona tena. Wale wapiganao nami katika uchumi wangu sitawaona tena. Wale wapiganao na familia yangu sitawaona tena. Wale wapiganao na ndoa yangu sitawaona tena. Wale wapiganao nami kazini kwangu sitawaona tena. Wale wapiganao na biashara yangu sitawaona tena. Maana wewe Mungu utawaondoa, nami nitabaki na amani na furaha toka kwake. Asante Baba kwa ulinzi wako. Sema kwa mujibu 5:12, wewe umesema hayatakuwa mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Sema, kila anayepigana nami kwa kusudi baya juu yangu, makusudi yake yasifanikiwe kwa jina la Yesu. Kila mbaya atakayesimama mbele yangu katika kazi yangu, katika kazi zangu, katika biashara, katika familia yangu, atashindwa kwa jina la Yesu. Mikono yake itavunjika, itavunjika vunjika kwa jina la Yesu. Macho yao yapigwe upofu Kwa jina la Yesu, vikao vya mashauri yao juu yangu vikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavuruga vuruga, ninawagonganisha maadui zangu wasielewane, wala waliokuwa wakija kama wale waliokuwa wakijenga ule mnara wa Babeli, jinsi ambavyo hawakuelewana lugha, ndivyo na maadui zangu wasiende kuelewana, waende wakagongane, waende wakapishane, wasielewane, wakagonganishwa wao kwa wao, wakavurugane wao kwa wao, wasiwe na lugha moja. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa mujibu wa Zaburi ya 27 mstari wa 2 umesema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Wasema watesi na maadui zangu katika afya yangu, katika uchumi wangu, katika ndoa yangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu na katika mambo yangu yote, Bwana anasema mtaanguka wote leo, mtaanguka kwa kishindo kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu, anguka kwa kishindo kikuu kwa jina la Yesu. Kila aliyekusudia mabaya kwangu leo ukaanguke kwa jina la Yesu. Wewe uliyenikusudia mabaya katika uchumi wangu, anguka kwa jina la Yesu. Wewe uliyenikusudia mabaya kwa afya yangu ili niteseke, leo anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo mimi ninaenda kuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo utaanguka, usionekane tena kwangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa upendo wako mkuu, katika Luka 10:19 umesema, tazama ninawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Kwa mamlaka hiyo na amri hiyo ulionipa, ninakanyaga na kuharibu na kuvunjavunja na kusambaratisha kila pando alilolipanda shetani na malaika zake, yaani wachawi, wanga, majini, mapepo na mapando yote waliopanda katika familia yangu, katika uchumi wangu, katika ndoa, katika biashara, kule kazini kwangu, katika afya yangu, kwa watoto wangu, hilo pando au mapando yaharibike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando lililopandiwa leo likaharibike kwa jina la Yesu. Yamkini kuna pando lililopandwa katika afya yangu leo, leo kwa mamlaka ile tuliyopewa ya kukanyaga nge na nyoka, ninakanyaga, ninaharibu, ninavunjavunja kwa jina la Yesu. Niwe huru kwa jina la Yesu. Afya iwe huru kwa jina la Yesu. Uchumi wangu uwe huru kwa jina la Yesu. Ndoa iwe huru kwa jina la Yesu. Watoto wawe huru katika jina la Yesu. Uchumi uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karapasika posantoria. Sema Baba, ni ombi langu kwako sawasawa na Ayubu 6 mstari wa 8 kwamba laiti ningepewa haja yangu, naye Mungu angenipa neno hilo ninalolitamani sana. Baba, leo nimekuja na haja yangu, wewe waijua Kwa haraka, maana nimesubiri kwa majira na nyakati zako Baba, kwa kuwa nimeona dalili, nimekwisha kuona dalili. Basi Baba, na ni furaha yangu yakatimie. Karabasika posantoria. Kama una haja yako, ninajua kila mmoja aliyopo mahali hapa ana haja yake moyoni. Hiyo haja isemee, halafu iombee, iombee kwa jina la Yesu. Karabasika posantorianda rabashakata rekete peshekete lozekete pesianta rabashaka rosekete posianto. Baba, ninajua kabisa hii haja ya moyoni mwangu ambayo ninaisema kimoyomoyo mahali hapa, wewe unajua kwa sababu uko ndani ya moyo wangu. Ninaomba Mungu wangu, Mwokozi wangu, leo nikapate kwenda kupokea sawasawa na Ayubu 6:8. Mungu wangu nipe nikapokee Baba, nikapokee Mwokozi wangu, usinipite Bwana. Ninajua umekwisha kunipa mambo mengi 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 sana, lakini hata hili Mungu nina haja nalo, nina haja nalo moyoni mwangu. Ninaomba Baba ukapate kwenda kunipa, na ndiyo furaha yangu, niendelee kufurahi katika wewe, kwa sababu siku zote bado niko na furahi kwako Bwana. Lakini hata leo hii haja yangu Bwana, hii haja yangu Mwenyezi ambayo nimekaa nayo siku nyingi, ninaomba Mungu leo ukapate kwenda kuitimiliza. Kara pasika posanto rianda rabashakata. Sema, Bwana Yesu, neno lako katika Luka 17:6 linasema kwamba kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukatupe baharini, nao ungewatii. Sasa Baba, kwa neno lako hilo ninaamuru roho ya mapooza ikatoke, ikatoke kwangu kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo ibilisi ameandaa roho ya mapooza, leo hayo mapooza yakatoke kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini toka kwangu kwa jina la Yesu. Utajiri njoo, mafanikio njoo kwa jina la Yesu. Magonjwa toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Yamkini kuna mwenye magonjwa hapa, sema toka, toka ugonjwa, utaje kwa jina lake, toka, toka kwa jina la Yesu. Afya na uzima njoo, afya na uzima njoo kwangu kwa jina la Yesu. Mafanikio ya fedha njoo kwangu kwa jina la Yesu. Hali mbaya ya uchumi toka kwa jina la Yesu. Uchumi mzuri njoo, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Roho ya kuonewa toka, toka, toka kwangu kwa jina la Yesu. Roho ya kukubalika njoo kwangu, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Milango yangu iliyofungwa funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka, milango yangu iwe wazi na niingie na kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ya mwili toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mauti ya uchumi toka, toka kwa jina la Yesu. Mauti ya mambo yangu na mipango yangu toka, toka hayo mauti, toka katika mipango yangu, toka katika kazi yangu, toka katika biashara yangu, toka, toka katika huduma yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Natamkia uzima, afya, mafanikio, uchumi, uchumi bora, maisha bora, maisha yangu yaliyobaki yakawe bora kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka ustawi katika huduma yangu kwa jina la Yesu. Bwana, umeniahidi katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18, Wa mbinguni, utukufu una yeye milele na milele. Karabasika, sema Baba, niokoe dhidi ya mipango mibaya ya Ibilisi, niokoe dhidi ya mipango mibaya na makusudio mabaya ya Ibilisi juu yangu kwa jina la Yesu. Baba unihifadhi, Baba unihifadhi kwa jina la Yesu. Baba, utukufu wako uwe wako milele na milele kwa jina la Yesu. Baba, makusudi mabaya ya wanadamu juu yangu yakavunjike kwa jina la Yesu. Kila mwanadamu anayenikusudia mabaya leo ninasema hayo makusudi yake yakavunjike kwa jina la Yesu. Yamkini ananikusudia mabaya katika uchumi wangu, katika afya yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, siku ya leo hayo makusudi yakavunjike kwa jina la Yesu. Kila anayekusudia mabaya, huo ubaya ukamrudie mara saba kwa jina la Yesu, akapata kujua ya kwamba yuko Mungu, yuko Mungu wa majeshi, yuko Mungu wa haki, yuko Mungu aliye mahali pa juu, yuko Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu. Kila ubaya uliofichika gizani, kila ubaya uliofichika gizani juu yangu ukafichuke na kuwa wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna cha kufichika mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa kuwa wewe Mungu uko pamoja nami kwa jina la Yesu. Hutaniacha hata mara moja nikaangamia katika mikono ya waovu kwa jina la Yesu. Bwana Mungu, neno lako kwangu ni ushindi na furaha, kwangu ni sawasawa na neno lako katika Yeremia 20:11 linalosema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahaulika, haitasahaulika kamwe, kwa jina la Yesu. Sema, hao wanaonionea katika afya yangu, katika kushikilia afya yangu, katika kuniletea magonjwa, leo wakatoweke, wakaachie kila kilicho kinyume na elimu ya Mungu katika mwili wangu kikatoke kwa jina la Yesu. Magonjwa toka kwa jina la Yesu. Katika uchumi wangu aliyeshikilia, achia kwa jina la Yesu. Wakajikwae katika lile jiwe ambalo hilo jiwe ni Yesu Kristo mwenyewe. Siku ya leo, siku ya leo wakajikwae kwa jina la Yesu, wakaangamie kwa jina la Yesu. Hao wanaonionea katika uchumi wangu wakataharike kwa jina la Yesu na kushindwa kwa jina la Yesu, wakaone aibu na kuaibika milele kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe Mungu utanitendea yaliyo mema. Hata watakapoona wakabaki na aibu, wakapata na kujutia ndani ya moyo wao ya kwamba wamejisumbua, ya kwamba kumbe kuna Mungu ndani yangu, kwa jina la Yesu. Wakaone aibu, wakaaibike, Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Karapasika. Bwana, Bwana Mungu, kwa neno lako hilo lenye moto, neno lako kama nyundo, ninakamata nyundo sasa, nyundo ya neno lako, na kuvunjavunja kila roho zinazosimama na kuzuia mafanikio yangu kwa jina la Yesu, katika uchumi wangu, katika shughuli zangu, kwa jina la Yesu ninakamata hiyo nyundo, ninavunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Ninashusha moto wa maneno toka, nashusha moto wa neno lako ukaharibu kila ubaya katika maisha yangu. Shusha moto, sema moto, shuka, shuka, haribu ubaya ulionenwa kwangu kwa jina la Yesu. Nashusha moto ukachome na kuteketeza magonjwa ndani yangu kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kwa majina yake, yamkini ni presha, yamkini ni sukari, yamkini ni kansa, yamkini ni mauvimbe, yamkini ni aina yoyote ya magonjwa kwa majina yake, siku ya leo yakateketee kwa moto, siku ya leo yakatoke ndani yangu kwa jina la Yesu, yakatoke katika familia yangu kwa jina la Yesu. Ninashusha moto, moto ule uteketeze roho zote za mauti katika maisha yangu, haijalishi ni katika uchumi, moto ukateketeze, haijalishi ni katika familia yangu, moto ukateketeze, haijalishi ni katika huduma yangu, moto ukateketeze, haijalishi katika uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto teketeza, nyundo vunja vunja, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mujibu wa Isaya 54 mstari wa 15 mpaka 17 anasema, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataangamia kwa ajili yako. Tazama nimemuumba mhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili akaharibu. Mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi Bwana, asema Bwana. Karapasika. Sema Bwana, umeahidi kwa kinywa chako watu watakaokusanyika juu yangu kwa shauri ambalo si lako wataanguka kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Wakaanguke, wakaanguke kwa jina la Yesu. Wale wanaokusanyana katika vikao, katika vikundi, katika nyumba zao kwa shauri baya juu yangu, wakaanguke kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tena ukasema mhunzi atatoa silaha, naye mharibu ataharibu yale wanayonikusudia. Siku ya leo, mhunzi, toa silaha, toa silaha, toa silaha, ikawaharibu wale ambao wananikusudia mabaya katika kazi yangu, katika afya yangu, katika familia yangu, katika ndoa yangu, katika mambo yangu yote kwa ujumla, kwa jina la Yesu, hizo silaha zikawarudie. Tena umeniahidi kuwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kwamba kila ulimi utakaoinuka juu yangu kwa ubaya, mimi nitauhukumu kuwa mkosa. Baba, umeniahidi kuwa huo ni urithi unaotoa kwako kwetu. Haleluya. Tunaenda kupokea urithi. Baba, Ya kuwa wote wanaokusanyana kwangu watasambaratishwa kwa jina la Yesu. Wakasambaratishwe kwa jina la Yesu. Sema hizo silaha wanazoziandaa juu yangu ziwarudie wao, waanguke, wateketee kwa jina la Yesu, wakafe wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini wameinua silaha ya kuharibu afya yangu, iwarudie na kuwaharibu wao kwa jina la Yesu. Yamkini wameinua silaha kuharibu uchumi wangu, iwarudie wao kwa jina la Yesu. Yamkini wameinua silaha kuharibu familia yangu, hiyo silaha iwarudie wao kwa jina la Yesu. Yamkini wameinua silaha kuharibu huduma yangu, silaha hiyo iwarudie wao, ikawaharibu wao, ikaharibu kazi zao, ikaharibu huduma zao, ikaharibu maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ila mimi nitakuwa huru kwa jina la Yesu. Wanaokuwazia mabaya katika familia yako au uchumi wako au ndoa yako au shughuli zao, yule mharibu ambaye Mungu amemuumba, huyo mharibu aende akawaharibu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule mharibu akarudisha hizo silaha kwao kwa jina la Yesu. Kwa mujibu wa Isaya 54:14 umesema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Sema Bwana, Bwana Mungu, umeniahidi ya kwamba mimi Wilfrida, taja jina lako. Bwana Mungu, umeniahidi ya kwamba mimi Wilfrida sitaonewa, lakini pia mimi Wilfrida sitaogopa, kwa kuwa umeniweka mbali na hofu, tena wala hiyo hofu haitanikaribia, kwa maana wewe Mungu uko pamoja nami. Hiyo ni ahadi ulionipa, nami ninaipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Mungu wa mbinguni, sasa ahadi yako kwangu ikatimie kwa mujibu wa Isaya 54:11-13, uliposema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nimeweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaiweka minara yako ya akiki nyekundu na milango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Bwana, hii ni ahadi yako kwangu sasa, na kwamba unakwenda kuniinua katika uthamani wa hayo mawe yaliyotajwa mahali hapo. Na pia Bwana, milango yangu ya mafanikio yangu utaifanya kuwa imara kama almasi ilivyo ngumu na uimara. Tena Bwana, watoto wangu watafundishwa nawe, amani yao itakuwa nyingi. Ahadi yako kwangu Bwana, nami kama mtumishi wa ninatamka, ni mimi sana tamka, nami kama mtumishi wako Bwana, pia wa uaminifu katika kanisa hili na watoto, ninatamka ya kwamba wote washirika wa mahali hapa na wote wanaotufuatilia katika mitandao kule YouTube na mahali popote, hii ahadi ambayo Mungu ameahidi ikapate kwenda kuwa yao yetu, ikapate kwenda kuwa yenu kwa jina la Yesu. Asipitwe hata mmoja. Haya tuliyoyaomba mahali hapa tukayatamka yakapate kwenda kuwa yetu. Yamkini watoto wako kielimu wana shida, Basi Mungu aende akafungue wakapate kwenda kuendelea sawa sawa. Yamkini katika uchumi wako na familia yako, watoto wako, yamkini kuna mahali panapoterereka. Ninatamka kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni afya ya yoyote katika kundi hili pamoja na kule YouTube, wakaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Yamkini kuna anayeumwa akafunguke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Kila namna ya mitego ambayo inatega watu ambao wanatufuatilia, ambao wako kanisani na mahali popote, yamkini kuna namna yoyote ambayo haiko sawa ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kufanikiwa kwenu, ninatamka kufunguliwa kwenu kwa jina la Yesu, kwa hizi ahadi ambazo Bwana amezitoa kwetu siku ya leo. Kila mmoja akapokee, kila mmoja ambaye amefuatilia maombi haya, kila mmoja ambaye ametamka kuendana na maandiko, kuendana na maneno ya Mungu ambayo yametoka kinywani mwake, ni maneno yaliyo hai. Kila mmoja akafunguke, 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 akafunguke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ibilisi, kaa mbali na watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Hayo ni mazoezi ya kuomba. Kuna wengine wasema afadhali imeisha. Haleluya. Hayo ndio mazoezi ya kuomba hayo.
Poleni, lakini mmefanikiwa.
Hapo ndio kujua jinsi kwamba stamina yako ya kuomba. Kabisa kuna wengine hapo nimeona wameenda mwanzo mpaka mwisho vile vile. Wengine wameishia katikati, wengine nguvu, wengine kabisa wakalala, wengine wakaegemea ukuta, nguvu imeisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Zote hizo ambazo unajua anasema kwamba kwenye Warumi kwa kinywa mtu ukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini na kupata haki. Kwa hiyo unapokiri haya maneno yanakwenda kuwa. Tumekiri hapa karibia dakika 35 kuanzia saa 11 na dakika ngapi? 25 mpaka 12 kamili. Maana yake dakika ngapi? 35. Na kitu Mungu anakwenda kufanya. Nakumbuka wiki iliyopita nilizungumza hapa kuhusu habari ile ya wasiojulikana. Wangapi nakumbuka Jumapili tarehe 3? Nakumbuka eh? Na pia amina. Na pia nikazungumza kile ambacho Mungu aliweza kunionyesha, kile ambacho Mungu aliweza kunionyesha kuhusu wale wasiojulikana kwamba wako 700. Nikamwambia kwamba kuna ambao wako polisi na wengine wako katika majeshi. Nakumbuka eh? Na pia tukaomba hapa kwamba Mungu awafunue. Umeona sasa Mungu anawafunua. Mungu ameanza kuwafunua. Wamemshika binti ya watu huko, wanambaka, wakajirekodi kabisa, alafu wakatuma, ulimwengu ukatambua. Tunapoongea sasa hivi hapa kuna ambao tayari wameshakamatwa. Wamewakamata sasa ni maaskari. Wanafanyaje? Mtihani ni wa kwao. Maana tumeomba hapa Bwana wafunue, wakimshika mtu waonekane, wakajikuta tu Bwana akawapiga kupagawa. Kwa hiyo wameshikwa na polisi, mambo ni ya kwao, wana mtihani wao, wafanyeje? Wawafunge? Yani hawajui, lakini mtihani ni wa kwao. Sasa nataka leo tuombe tena. Kuna huyu kijana wamemkamata, anaitwa Chaula, yule ambaye alichoma picha ya rais, wakampa kesi, alafu baadaye wananchi wakachanga fedha wakamtoa. Sasa amepotea tena. Nataka tuombe wiki hii Bwana atende kitu aweze kurudi. Sawa sawa eh? Hebu vaa viatu, ni mtoto wako. Ungekuwa sasa hivi una hali gani? Yaani vaa viatu, ni mtoto wako au ni mdogo wako. Ndio hivyo, yani amepotea, hajulikani mahali alipo. Hebu vaa hivyo viatu. Umeona eh? Hebu tusimame. Tusimame tena. Tutashughulika na hawa wasiojulikana mpaka kieleweke. Maana Bwana anatuambia hivi, mkiwaangusha hawa wakienda chini, ndio hii nchi itakwenda. Kila mmoja anataka useme neno sasa. Useme neno sasa. Huko ambako wamemshika, Mungu tena awafungue. Mungu tena huko Bwana afanye makosa, wakosee kosee huko, dunia itambue na kijana aweze kurudi nyumbani. Hebu kila mmoja hebu omba katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kule aliko yule kijana, na achilia malaika wa Bwana akapite kule aliko, akapite kule aliko, akapite kule aliko, na achilia malaika, malaika, malaika mtendaji akapite kule aliko, rapapapasika kwa damu ya Yesu Kristo, kule aliko, kule aliko, na vuruga akili zao, roho ya faraka na iwachilia juu yao sasa, wakafarakane, wafanye mistake, wakosee, wakosee, wakosee kwa jina la Yesu, wakaumbuke, wakaumbuke. Na mimi nakwenda kuwaumbua, ninawaumbua, nawaumbua, nawaumbua, nawafunua tena kwa damu ya Yesu Kristo, nawafungua, nawaumbua kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa naachilia nguvu ya Mungu sasa ikapite huko mliko, ikapite, ikavuruga huo mpango, uvurugike, uvurugike kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa huko uliko naachilia roho ikapite, ikapite kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba, hebu omba, piga hao watu, piga hao wote hao wasiojulikana. Bwana wapige, Bwana wapige, Bwana wapige, wapigwe, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashusha moto, nashusha moto kwa yule ambaye hajulikani, leo wakajulikane, wakaendelea kujulikana. Kama ni polisi wakajulikane, hao wanajeshi wakajulikane, hao waasi wajulikane na wapigwe. Mapigo yashuke sasa, mapigo yashuke, mapigo yashuke, yashuke, yashuke katika damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wewe unaweza, Bwana wewe ni mwenye nguvu. Haleluya. Amen. Naomba ukae tu sasa. Haleluya. Naomba tumute. Haleluya. Naomba ushike sadaka yako vizuri, kama ni zaka, naomba uweke kwenye bahasha ili niweze kuomba. Shika vizuri sadaka yako vizuri niweze kuomba. Alafu funga macho yako. Haleluya. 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 Baba Mtakatifu, ninaomba sasa kwa ajili ya sadaka hizi, hazina hizi ambazo tumeshika. Bwana Yesu, wengine ni zaka zao. Bwana Yesu, wengine ni shukrani zao. Baba, naomba sasa ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watu wote wa kule YouTube ambao wameachilia zaka zao na sadaka zao mahali hapa. Bwana, naomba sasa ukawalinde. Bwana, ukawafungue zaidi wanaopita pagumu, Bwana ukawawezeshe. Wanaopita pagumu, Bwana ukawafanyie wepesi. Bwana Yesu, ukawainue pia kwenye shughuli zao, kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili yako sasa, naomba kwa ajili yako sasa, wewe ambaye umejiunganisha na madhabahu hii kwa njia ya sadaka, kuanzia sasa nakutamkia ufunguke, ufunguke, ufunguke katika uchumi, katika fedha, funguka, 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 familia yako ifunguke, ufunguke, ufunguke, afya yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Ndio, kwa damu ya Yesu Kristo. Kule Iringa kwa damu ya Yesu Kristo, kule Kimara, kule Himo, katika damu ya Yesu Kristo. Pokea kufunguka, pokea kufunguka kwa sadaka yako, kwa zaka yako, pokea kufunguka, pokea kufunguka, ukafunguke, ukafunguliwe sasa, maisha yakawe ni marahisi. Naondoa maisha ya laana, nayaondoa, nayaondoa kwa damu ya Yesu, ukapokee maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Kule kwenye audio, funguka, funguka kwa sadaka yako uliyoshikilia. Wale ambao tayari mmetoa, Bwana wafungue, Bwana wabariki. Naondoa laana ya maisha, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Hapa Arusha, funguka, funguka, funguka kwa zaka yako, ufunguke, ufunguke, ufunguke kwa shukrani yako, kwa nadhiri yako, funguka, funguka, funguka katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.